Kazi hiyo tu mwanangu, yaani hiko ndo unachoweza wewe kukifanya hicho na kudanganya watu.
Nimekudanganya nini mzee?
Kumbe wewe unakaa unatumia majani yako hayo, unatumia majani ndo anakufaidisha, ila sisi wengine unakuwa unatufanyia figisu figisu zisizokuwa na maana. Afu hizo hivyo sio fair, mi nakwambia kabisa. Haya maisha, afu maisha mtu anapokufuata umsaidie, kama hutaki unasema sitaki, kama unataka basi msaidie mtu kwa moyo huu, kwa moyo mmoja. So mtu unamsaidia huku unakunja, maana yake nini bana? Na we mtu mzima ah. Leta miausho kweli rafiki yangu, yaani mi sijategemea, yani kwa ulivyonihangaisha mimi, nimekaa nimehangaika wiki nzima, unaelekea mwezi, hakuna chochote. So naniangalia mi hapa nimekufuata nije nikulalamikie, mi nazidi kuaibika. We mi uliniambiaje nilivyokufuata?
Alafu mbona sikuelewi, unakuja mwanangu bila salamu bila nini, unaanza kuongea tu sijui hivi na hivi.
We salamu itakufaidisha nini bwana anko? We salamu inakufaidisha nini? Mi mwanzo si nimekufuata eh? Afu unajikuta mtu wa tizi, mtu wa jimu, kumbe hamna chochote. Mi nimekufuata au vipi bwana? Nikakwambiaje? We si ndio umeanza kunizungusha zungusha uwanja kule jogging kila asubuhi. Nakwambia kabisa mi bwana nataka pumzi. Mi nataka pumzi kwa ajili ya mambo yetu ya malavidavi. Mimi kimoja chali, ukaniambia bwana msingi nini? Msingi tizi. Sijui umenielewa? Msingi mazoezi.
Wewe mazoezi unafanya muda gani?
Mazoezi si nimepiga wiki nzima hii inaelekea mwezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza ukaumwa tatizo kubwa kama hilo wiki tu ukaja ukapona tayari ukataka kurudi katika hali yako ya kawaida?
Ah, toka bwana we bwana anko. Mi nimefanya sana mazoezi. Wewe umenifanyisha sana mazoezi. Alafu mi leo nakuja nakutana na mlimbwende, matokeo yake inakuwa ndo yale yale. Nini sasa maana yake? Nini maana ya mimi kufanya mazoezi? Eh? Si ndo kudanganyana huko? Wewe ungeniambia bwana kuna vitu tunatumia. Kama majani unatumia sema ning'oe mti huu mimi niondoke nao. So unakuwa unaletea mimi mambo ya kishamba bwana. Kama kuna dawa zipo mwambie mtu au mpe mtu dawa. Wewe unapenda ufaidi mwenyewe bwana. Afu mnakaa mnasifiwa tu bwana, vijana wale umemwona anafanya fanya mazoezi wale. Noma, unoma wake uko wapi? Unoma wake uko wapi? Ah.
Unajua wewe tatizo, yani kwa jinsi unavyoonekana sawa? Yani kwa jinsi unavyoonekana ina haki uaibike.
Ah.
Yeah.
Kwa kwamba umenichuza, si ndio?
Na ndo utaendelea kuaibika sana kwa sababu gani?
Ehe.
Hauna stara, yani unapapala.
Papala nini?
Wewe uone umetoka huku unakuja hapo unaongea tu pupu, inaonekana hata mwanamke wako unamvamia hivyo pupu. Alafu unataka yani wewe unawezaje mtu ukamvamia hivi alafu ukaja ukafanya kitu kizuri? Kila kitu kinahitaji utulivu, kila kitu kinahitaji ustaarabu, kila kitu kinahitaji kanuni, sheria zake, kila kitu kina hivyo vitu.
Wewe unamaanisha nini bwana?
Hakuna kitu ambacho kinatokea tu kurupu. Hiyo sio volcano.
Sheria nini? Asema wewe. Sheria nini? Kwa sababu sheria zote nimezifanya.
Mtu na
Umenipigisha kata tumbo, nimezunguka uwanja, sijui tulikuwa tunakimbia mpaka wapi tunarudi, mara umenibebesha vichuma vyako visivyokuwa na maana, unaweka simenti huku nyingi huku ndogo. Nimefanya kila namna. Afu unakuja kuniambia sheria zipi?
nikuulize kitu.
Ehe.
Kipindi tunaanza mazoezi, nilianza kukukimbiza umbali mrefu au tulianza kukimbia hapa na taratibu taratibu?
Eh. Taratibu.
Basi ndo maisha yanavyotaka. Kila kitu kinaanza taratibu. Ile ukitaka tu hapa leo ukimbie kilomita 40 utakufa. Na hauwezi kufika.
Ah. Mimi nataka nikifika kitandani nimnyooshe mtu kweli kweli.
Sasa ndo kwa ukurupukaji huu hauwezi, yani hata upewe nini hauwezi. Mazoezi ndo dawa, mazoezi ndo tiba, mazoezi yanaponyesha hadi magonjwa mengine ambayo sio hayo. Malaria sio nini, mazoezi yanatibu. Ila wewe kwa sababu ya mkurupukaji huna uwezo wa kupona na hii dawa. Na hata ufanye nini huwezi kupona kwa sababu wewe ni mkurupukaji. Kila kitu kina process. Kwani wewe ushakusikia tu eti oh sijui mimi kumkomesha mtu usi kufanya hivi, kwani unasikia mapenzi ndio hivyo?
Ah. Wewe unatumia dawa gani kumlizisha mtu?
Mimi nitumie dawa ya nini?
Wewe unatumia dawa gani?
Mimi kijana nitumie dawa ya nini? Umri wa kutumia dawa mimi sina. Mimi umri wangu wa dawa yangu mimi ni mazoezi, push up, nimekimbia, nimenyanyua vyuma kidogo, nimepiga squash kidogo, nimekula mchicha, nimekula tembele, nimekula majani ya maboga, nimekula kisamvu, hivyo ndo dawa. Kwani dawa ulisikia kuna dawa gani nyingine?
Ah.
Dawa nyingine kubwa kabisa ni ubongo.
Ubongo vipi?
Ila wewe ubongo wako ni wa kukurupuka, yani ubongo wako wewe ni wa ajabu ajabu, yani unakurupuka.
Ubongo kivipi?
Kila kitu kinataka ubongo, yani hakuna kitu unaweza ukafanya bila kuushirikisha ubongo wako na kuuamrisha ubongo wako na kuusikiliza. Lakini wewe inaonekana mwanamke wako yuko kaingia tu pale, mzee wa kazi umeruka.
Sawa, nataka nifanyaje?
Hivyo ndo utakuwa kama kuku kila siku, utakuwa kama kuku.
Wewe unataka nifanye?
Hauna papa, hauna utulivu kwenye game. Yaani hivyo hata ufanye mazoezi kiasi gani, ukienda kucheza mpira upapalaizo wanakufunga kila siku.
Wewe bana, kuna namna unafanya. Mimi nakwambia.
Sio namna nafanya, mimi ndo nakwambia hivi, mimi ndo nakwambia vitu vingine vya hisia, vitu vya hisia vinataka hisia. Havitaki kukurupuka, havitaki nini, hata uje uwe mbeba nyumba, hata uwe mbeba magari, ukiwa mkurupukaji una uwezo wa kumridhisha mtu wako. Hamna dawa kwenye mahusiano, hamna chochote. Si umeelewa? Ila tu ni kwamba hivyo unavyokuja, akili yako hiyo ya kuku itulize. Hiyo akili yako ya kuku itulize. Kuwa mtu ambaye mwenye ustaarabu, kuwa mtu mwenye utulivu, kuwa usiwe na papara kwenye kila kitu. Umeona ulivyoingia hapa? Hizi papara hizi ndo uziache. Yaani hizi papara ndo zinakufanya uwe kama jogoo. Hizi papara. Acha papara.
We bwana, sikia kuna watu bana wanatumia vya kupaka, sijui hata wengine wanakula. We kwa nini mimi uniambie nikimbie uwanja bwana?
Sasa hao wanaotumia vya kupaka, hao wanaotumia vya kupaka ndo wafate. Kama umeshasikia kuna watu wanatumia vya kupaka wafate. Ila mimi dawa yangu umenifuata, nakwambia tunakimbia mazoezi, tunakimbia kilomita 2, tunapiga push up 100, tunapiga push up 200, tunapiga squash 100, squash 200. Hiyo ndo dawa yangu mimi. Ila kama kuna mtu mwingine anakwambia kuna vitu vya kupaka, sijui kuna nini, sijui kuna nini, ndo unaenda kwa huyo akusaidie hiyo vitu. Mimi sio mganga wa kienyeji, mimi nafanya mazoezi. Hii vitu umeona huu mti ni kitu tu ambacho natumia kama chai yangu na nini, hata wewe unaweza ukachuma nini, lakini sio dawa. Labda sipendi michai chai au labda sipendi majani ya chai.
Alafu usili hauwezi ukakunufaisha na chochote, nakwambia kabisa.
Sasa usilio nini, wewe sichukua au kata kabisa ile tawi nenda nalo uone.
Sasa mi najua unatumiaje, kama una meza unatafuna unachemsha, mi najua kama
Haya majani mimi natumia kwenye chai, tena tu yana flavor fulani hivi yana kwenye chai, hakuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo kwa sababu sipendagi kutumia majani ya chai, napenda kutumia majani haya au michai chai. Kwa hiyo nachukua naweka kwenye maji, yanachemka, natoa pembeni maji yangu na kwenye kikombe naweka sukari.
haya majani
Au nikiamua sitaki kutumia sukari, nachukua maji yangu naweka kwenye kikombe, nachukua asali naweka, situmii sukari. Basi nakunywa na mkate wangu au na vitumbua basi.
haya tufanye. Ukiachana na mazoezi, njia nyingine ipi ya kubutua ile kisawasawa? Njia rahisi. Mi bwana kukimbia napo sometime nachoka.
Njia rahisi ni kuwa mstaarabu.
Unarudia yale yale, yani we bana, we bana, anko we bana we.
Sasa unataka njia gani tena?
Njia rahisi, kwani wewe unafanya vipi bwana? Njia fulani simple, nimkamate mtu nimnyoshe.
Fanya kitu kimoja, sawa? Kitu kimoja simple sana cha kukusaidia, sawa? Wewe mchukue demu wako, sawa? Njoo naye hapa, si ndio? Ukisha kuja naye hapa, mimi ataingia ndani, afu mimi nitakufungulia hata dirisha. Ukae pale uwe unaniangalia mimi. Umesikia?
Ngoja nikachemshe tu haya haya. Bwege.
Uwe unaniangalia mimi ili ujue, uwe una ujuzi.